Mfano wa mtu aliyeasi kwenye hiyo Marko 14:10 na mpaka 11, tunaona Yuda ambavyo alitoka kwenye kundi, alitoka kwenye msafara, alitoka kwenye meza ile ambayo Yesu alikaa na wale wanafunzi 12. Nimesema hivi, dalili ya uasi ni mtu kujipangia, hataki kufuata utaratibu. Yesu amewaamuru wanafunzi wake waende bustani ya Getsemani, wawe na wakati wa maombi hapo, wawe na wakati wa kula Pasaka hapo. Lakini Yuda ametoka katikati yao. Kanisa la Mungu, unapoona dalili hizi zinakujia au kuna ndugu yako zinamjia, tambua huyu dhambi imeishaingia ndani mwake au dhambi inamtafuta. Unasema kwa nini? Mnapanga ibada, yeye anapanga ibada yake. Mnapanga maombi Jumanne, yeye anapanga maombi Jumatano. Mnapanga mafundisho Ijumaa, yeye anapanga mafundisho Jumamosi. Mnapanga ibada Jumapili, yeye anapanga ibada Jumatatu. Mnapanga kutoa sadaka, kwa mfano tuna sadaka ya vyombo, yeye anakataa, pengine anajiamulia sadaka yake, anasema ninaenda mimi kuwaona yatima pesa yangu. Sio vibaya kuwaona yatima, lakini kitendo cha kujipangia ni dalili ya uasi. Mtu anayeasi madhabahu, mtu anayeasi kanisa, mtu anayeasi familia, anakuwa na maamuzi yake binafsi kinyume na taasisi, kinyume na kanisa, kinyume na familia, kinyume na mume, kinyume na nyumba, kinyume na kila kitu, kinyume na maandiko. Yeye anakuwa na akili, anaokoka kuliko maandiko, kuliko neno lenyewe. Anakuwa na akili kuliko Yesu mwenyewe. Hata kama Roho Mtakatifu angesema, yeye angetaka kufuata cha kwake tu. Roho ya kujipangia ni roho ya dhambi, ni roho ya uasi, ni roho mbaya, ni roho ambayo haiwezi ikakaa mahali popote pakawa salama, kwa sababu ni roho inaishi, ni roho inatembea. Yuda wanafanya huduma ya kutembea pamoja na Yesu, wanafunzi wenzake, lakini yeye mawazo yake yako kwenye pesa muda mwingi. Mara nyingi mtu ukitaka kujua roho ya kuasi imeingia, ni hali yake ya kupenda fedha inaongezeka ndani yake. Mtu anayeasi imani, roho ya kupenda fedha inaongezeka ndani yake. Kila ibada, kila huduma mnayoipanga, yeye huangalia fedha. Atakuwa kutafuta fedha badala ya kumtumikia Mungu. Atakuwa kuangalia maslahi badala ya kuangalia faida ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Yuda, wakati yule mwanamke alipoenda kutoa sadaka kwa Mungu, kwa Yesu, miguuni pa Yesu, alimimina sadaka ya malhamu. Ile malhamu wanasema ni perfume iliyokuwa gharama sana. Perfume ilikuwa inapatikana Misri. Kwa hiyo pale Israeli ingeweza kuuzwa kwa gharama kubwa sana. Yule mwanamke alimimina miguuni pa Yesu, kuona Yesu ana thamani kuliko ile marhamu. Bwana Yesu asifiwe. Yuda alipiga hesabu katika fedha, anasema hii ingeuzwa, wangepewa maskini, ingekuwa bora kuliko kama hivi. Roho ya uasi hupenda kujipangia kinyume na taasisi. Mwenye taasisi ni Yesu, mwenye kuongoza Ni Yesu. Mwenye marhamu ni yule mwanamke, inasadikika alikuwa ni Mariamu, Mariamu dadake Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yule Mariamu ambaye wakati fulani Yesu alipotembelea familia ya Mariamu na Martha, ndiyo yule Mariamu ambaye alikaa magotini pa Yesu, alikaa akisikiliza neno la Mungu miguuni pa Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na dhumuni la ukombozi wa nafsi ya Mariamu, nafsi ya yule mwanamke anayetubu. Thamani ya mtu anayetubu kuliko thamani ya ile marhamu. Mtu anayeasi hupigia hesabu muda wote maisha yake juu ya fedha na matumizi, badala ya kupigia hesabu mwenye taasisi anataka nifanye nini, mwenye ufalme anataka nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio kama mtu mmoja ananielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya uasi inakuwa na tabia ya kujipangia, inakuwa na tabia ya kujitenga. Kama vile tunaona, tumesoma kwenye Mwanzo 3:10, tunaona Adam anaitwa na Mungu kwa sababu ametoka kwenye eneo lake alilopaswa kuwepo, ametoka kwenye position, ameasi, ndio maana hayuko pale anapotakiwa awepo. Kuna mtu yamkini uko hapa, umetoka kwenye eneo lako la wokovu. Yesu anakuita leo, jina lako analiita, uko wapi? Maana uko kujitenga kwako ndio uasi wenyewe, ndio dhambi yenyewe. Ile hali ya utumishi haiko tena ndani yako, umejitenga mbali. Mungu anakuita, uko wapi? Kawaida mtu anapoasi anaanza na hizo dalili za kujitenga, kujipangia mambo, huwezi ukajua yuko wapi. Mungu anamuita Adam kwa sababu Adam amejitenga. Haleluya. Na mtu anapojitenga huwa na kawaida ya kususa, ana kawaida ya kuzila, ana kawaida ya kujitetea tetea. Hata mtu aliyejitenga na familia huwa na hataki, wakati mwingine atakula chips huko, ataacha wali na nyama ndani. Atakula mihogo huko, ataacha ugali nyumbani. Atakula vimahindi vya kuchoma huko, ataacha chakula safi nyumbani. Kwa sababu amepata roho ya kujitenga, roho ya uasi, ameasi familia. Na unamuuliza, wewe umekula? Njoo ule. Hapana. Umekula? Hapana. Sasa ni nini sasa? Tuelewe lini? Kula hutaki, kula hujala. Wakati mwingine sasa, nimekula, kama uko mwanaume hapa unasusa susa chakula nyumbani, una roho ya kujitenga na roho ya uasi iko ndani yako, na ushindwe katika jina la Yesu. Bwana amelituma neno kwako leo, usiwe mtu unayesusa susa. Ni roho ya dhambi hiyo, ni dalili ya uasi. Mtu aliyeokoka sio mtu mwasi, sio mdhambi. Haleluya.